Chama cha watu wanaoishi na ulemavu Pwani kimewataka wazazi kutowaficha watoto walemavu kwa misingi ya kutokubaliwa na jamii. Wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa chama hicho Hamisa Zaja, wamedai kuwa ubaguzi wa walemavu katika jamii umeendelea kusababisha wazazi kuwaficha walemavu huku baadhi yao wakikosa masomo. Wakizungumza katika hospitali ya Saida Fatima Mlaleo, eneo bunge la Nyali, walemavu hao wameitaka serikali ya kaunti kufanya hamasisho ili kukabiliana na changamoto hii miongoni mwa jamii.
Kwa hivyo ni wakati ambao hii sekta iwe devolved na serikali iangalie kuwaona hizi equipments, na pia hizi equipments wazipunguze tax. Hizi equipments saa hizi zimeenda na tax ya Kenya, na ambao zimekuwa vitu ambavyo tulikuwa tunavinunua 150,000, saa hizi tumeenda kuvinunua kwa over 250.
Unajua, katika maisha kila mtu Mungu anampatia jaribu lake, na kama Mungu amekupatia jaribu la kwamba una mtoto mlemavu, basi kwa nini ufiche ule mtoto? Ni kwamba na ukimtoa mapema itakuwa vizuri zaidi.
Ni jambo la kusikitisha. Wiki iliyopita kulikuwa na tunasajili neti kupitia manyumba, na baadhi ya wazazi walikuwa wanaficha watoto, hawasemi. Ana watoto sita, atasema nina watoto watano, yule mmoja humuhesabu, kwa hivyo anahesabiwa kwamba hajapata neti. Kwa nini unamficha? Sasa ni ile ikawa tunafanya bidii sisi wenyewe machifu, tunazunguka na wale CHPs. Amesema ana watoto watano, hana watoto watano, kuna mtoto mlemavu ndani ya nyumba, kwa hivyo tunamsajili.